Ya huyu bwana ni hii hapa. Sisi ni kama tulikuwa kwenye mechi na timu pinzani, sawa, alafu sisi tumeshafungwa goli 70, unanielewa, na tunaendelea kufungwa, tulikuwa tunaendelea kufungwa. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kwamba ametokea Magufuli. Magufuli alichofanya amekuja kuzuia magoli yasiingie zaidi, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tumefika katika stage ambayo magoli sasa hayaingii, lakini ubao unaonyesha ni 70-0. Sasa basi, kwa hiyo anazuia, anajitahidi sana kwenye kuzuia. Sasa ana kazi moja kubwa, kwa sababu 70-0 ilikuwa tuendelea kufungwa 71, 72, 73, 78, 88, 89, amezuia pale, lakini ubao haujafutika, ni 70-0. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kwamba amezuia, sasa lazima kwanza arudishe magoli iwe 70-70, na bado inabidi aende mbele, twende 71, 70 mpaka tuishinde timu pinzani. Tafsiri ambayo mimi naiona tangu amefika ndio naiona picha hiyo. Kwa hiyo amekuja kutusaidia kwanza tusifungwe magoli mengi. Ninachokipenda kwa Magufuli ni kufanya kwa vitendo kile ambacho watu wengi wanachukia, wanabaki na nadharia tu. Sababu hamna mtu anayependa wizi ufanyike kwenye mali ya umma, kwenye fedha za umma, kwenye fedha za walipa kodi. Huu ni wimbo ambao tunajua fedha za walipa kodi zinaliwa, zinaliwa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwepo kusema mimi nafanya kwa vitendo kwamba wewe hapo ufai na vitu. Kwa hiyo hicho kitu ninakipenda. Lakini kitu ambacho ninauona ni tatizo kwake ni kwamba moja, nchi ni kubwa sana na hawa watendaji wengine wote ndio mikono ya Magufuli. Ukiamua uitengenezee nadharia ya namna hiyo, ni kwamba hawezi sasa hivi ninavyozungumza akafika kwenye halmashauri ya wilaya labda sijui Kishapu ama Ilemela akajua nini kinaendelea. Ina maana kuna watendaji sawa, kuanzia mawaziri wake na watendaji wengine wote, ni kwamba awaondolee uoga, kwa sababu binadamu ukimwekea tu uoga, creativity inapotea, uwezo wa kutoa mawazo yake na kufanya vitu vizuri unapotea. Na sana sana inaweza ikaenda katika hatua mbaya zaidi, watu waliokuzunguka wakasema huyu si anajifanya mjanja huyu, basi tumwache. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumbukia, wanakuangalia. Umeona? Kwa hiyo sasa anachotakiwa kufanya ni kulegeza kidogo ili apate ushirikiano wa timu yote. Unajua tafsiri ya kuchukia na yenyewe pia ni neno ni pana sana, swala la unachukia. Umeelewa? Kwa sababu kila binadamu ana udhaifu wake. Sawa? Ami udhaifu wake haunihusu. Maisha yake hayanihusu. Mimi naangalia upande ule ambao akifanya vitu vitaleta athari kwenye maisha yangu mimi. Umeelewa? Na athari ambayo naiona nzuri ni pale ambapo atakwenda na watu kama timu. Akienda peke yake yuko peke yake sana. Yaani ni rahisi kutengeneza timu ya maadui. Sasa sijui kama hiyo niseme nalichukia hilo.